Niambie wewe, wasema mogokaa, wapenda sana mogokaa.
Sana ndugu yangu, ndio uraibu wangu naotumia mimi yani.
Eh.
Naam.
Na ukila wakufaidisha vipi mogokaa?
Mimi ndugu yangu ninapokula mgokaa, ndugu yangu mgokaa huwa wanifungua akili vizuri sana.
Eh, lakini kwenye huu mwezi mtukufu.
Wanipa mawazo mazuri mazuri. Mwezi kama wa Ramadhani ndugu yangu mgokaa sasa ninapumzika kidogo tu yani.
Na ukila wa
Mpaka wakati wa tuseme tumalize Ramadhani, Idi ikifika tu ikiisha tu yani.
Aha. Ramadhani ikiisha, yani waona kama umbanika katika huu mwezi wa Ramadhani.
Sasa basi hapo kabisa wakati kama huu tumche Mwenyezi Mungu mwanzo, kitu muhimu sana yani.
Eh, lakini Ramadhani ikiisha
Tumpe heshima zake. Inapoisha tu alhamdulillah, tumpe shukurani mwanzo, alafu tuanze mambo yetu Kigomba sasa, mgokaa sasa.
Kigomba. Eh, na we wasaga kama waspend kama ngapi kwa ukisaga?
Taratibu tu yani. Mimi ndugu yangu kusema kweli, mgokaa nikitumia vile nikija nikikaa nikisema ninamaliza jioni tu ile ikifika kama 1000 tu hivi.
Eh. Ushaua.
Hapo kila kitu ninatumia na spendi.
Kwani wewe wafanya kazi ya kulipwa shilingi ngapi kwa siku?
Kwa siku ndugu yangu mimi hupata hata 2000, 1500, 500, 800,
Eh. Na wewe saga daily, every day is a holiday.
Mimi kusema kweli kama si Ramadhani, kusema kweli kila Ijumaa, Jumamosi, Jumapili, siku za off day yani.
Eh. Wasaga.
Natumia mgokaa vizuri sana.
Na ukila wafikiria nini na nini na nini?
Mimi ndugu yangu kusema kweli kila mgokaa huwa wanituma vizuri, mawazo mazuri kujenga kama nyumba ya ghorofa, nyumba ya ghorofa kujenga.
Mawazo kama gani? Aha.
Peleke gari, nunue gari nzuri, mpate maisha mazuri. Akili huwa yafunguka vizuri sana ndugu yangu.
Na uendapo ukisha kutema kile kijiti wa akili koje?
Kusema kweli ninapotema ndugu yangu sasa hapo ndipo hapo nikitema tu ndugu yangu mimi, nishamaliza kutema taksini, basi hapo sasa naanza kuwaza na kuwazua sasa.
Angalia kule wenye kuangalia habari wakujue waongea na nani.
Napanga mambo kwenye akili sasa taratibu tu yani.
Hao
Lile hili ndilo silo, ndilo nachagua ndilo niliweke vizuri.
wenye kuangalia taarifa habari wataka kujua wewe waitwa nani.
Kusema kweli taarifa habari, mimi jina langu kamili bwana naitwa Kusema na Kutenda mimi.
Kusema na kutenda.
Na Kutenda.
Na huu na hapa ni mtaa gani tuko nao?
Tenda na kusema. Na huu mtaa tuko mtaa Kibandweni tu.
Kibandweni.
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 Kibandweni hapa Likoni.
Na shika adabu.
Shika adabu ile.
Huu mtaa wenyewe asili waitwa nini?
Naam, Kibandweni shika adabu yani. Ndipo tulipo hapa sisi yani.
Na ndio mjini kwenu hapa.
Ndipo mjini kwetu yani. Ndipo mjini hapa ni ndugu yangu.
Na waenjoy sana ukiwa wewe wasaga.
Vizuri sana alhamdulillah yani. Kabisa vizuri sana.
Wamaliza kama kilo ngapi Mungoka?
Mimi kusema kweli mgokaa ndugu yangu huwa kama 200 tosha.
Wa 200.
200 tu.
Hiyo elfu yaisha vipi kwa siku?
Elfu ndugu yangu hapo kuna soda.